Na mtazamaji, na kwenye spoti ni kwamba nguli wa bondia nchini Conjestina Achieng amezima habari za uvumi mitandaoni za kifo chake tangu mwezi Julai. Kwa muda sasa, Conjestina ameendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Mombasa. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, ambaye alijitolea kumsaidia kwa kumpeleka hospitalini kwa matibabu mwana bondia huyo, alimtembelea hospitalini hapo jana na kubaini kuwa Conjestina bado yu hai.
Habari zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kumhusu nguli huyu wa bondia.
Kifo ni kutangaza mtu amekufa na hajakufa ni kitu ingine mbaya sana, ni mbaya sana, ambapo ningependa kuambia wajaribu control their tongue when they are saying something, they need to find out the meaning of that thing first of all.
Habari za uongo, na mwanabondia huyu hakupoteza muda kukashifu vikali habari hizi.
Nataka ni defend my IBF International Female Boxing Association. Niko nataka ni defend locally before ni retire. Hiyo ndio ninaye sasa, naomba wadhamini if they can chip in, I'll be glad.
Tina alisema kuwa yu hai na anazidi kupata matibabu na kuendelea vyema na kuzima madai ya kifo chake. Mwanadondi huyu alivuma katika mitandao hapo awali na kupokea usaidizi kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko.
Na maisha. Kwa hivyo changamoto zile ndogo ndogo alikuwa nazo, tunashukuru hii rehabilitation center wame deal na hiyo situation, imekuwa sawa. Sasa ako phase 2, tutaendelea kummonitor akiwa karibu. Siasa imeisha, sasa ni kazi. Kwa hivyo
Sonko pia hakuachwa nyuma kwa kushutumu madai haya baada ya kumtembelea hospitalini hapo jana. Sonko alikuwa katika harakati ya kufadhili vifaa vya michezo wa dondi katika kaunti ya Mombasa ambapo Conjestina amekuwa akipata usaidizi. Sonko alimzawadi nguli huyo vifaa atakavyovitumia kufanya mazoezi atakapokuwa hospitalini baada ya kuugua ugonjwa wa kiakili. Marion Kageni, Runinga ya Look Up